Jumla ni kilomita 252. Kwa hiyo wananchi wanaweza kukaa na kujiuliza, wakati huu wa mvua nyingi, mbona barabara zimeharibika sana? Kwa nini hatuchukui hatua? Ni kwa sababu tunataka zitengenezwe kwa kiwango kikubwa cha lami ili kuondokana adha kubwa kwa Watanzania wenzetu ambao wanaishi huko pembezoni. Lakini jambo la pili, sasa hivi kuna bomoa bomoa inaendelea pembezoni mwa mto Msimbazi. Ukianzia kule Jangwani utakuta kuna bomoa bomoa. Zitabomolewa nyumba nyingi ambazo nyumba hizi ni baada ya wakazi wengi kulipwa fidia. Tayari tumekushalipa fedha zaidi ya bilioni 50, fedha ambazo wananchi wanapisha mradi mkubwa wa uboreshaji wa kingo za mto Msimbazi, ujenzi wa miundombinu ya kisasa mingineyo. Lakini zaidi, kwa kuwa Dar es Salaam ni jiji la kibiashara, tutapata pia viwanja vya kutengeneza sehemu nzuri za vivutio vya kitalii, lakini zaidi pia hata hoteli ambazo zitakuwa ni sehemu ya kuvutia mji wetu wa Dar es Salaam. Naomba nitoe rai kwa wale wote ambao wamekushalipa fidia, msiende tena kujenga kwenye maeneo ya mabonde ambako kesho mtavamiwa na maji na mwisho wa siku kuwa karaha na sio kuwa raha. Tumieni fedha kidogo mlizopata kwenda kujenga kwenye maeneo mazuri, maeneo ambayo hayana migogoro, na tumewaweka kuwa wilaya wote kuhakikisha wanawasaidieni kupata viwanja vizuri ambavyo havina mgogoro. Kwamba kwa kuwa Dar es Salaam kuna watu wengi, usafi mkoa wa Dar es Salaam ni jambo la lazima. Na kwa mantiki hiyo tutafanya pia ziara ya kukagua baadhi ya maeneo nyeti ili kuhakikisha kwamba maeneo hayo yanakuwa ni safi, tusije tukaleta magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu na magonjwa mengineyo. Niwatangazie maafisa watendaji pamoja na wenye viti wote kuhakikisha wanaanza haraka msimamo wa kutumia makundi mbalimbali kama mabalozi wa ufanyaji wa usafi katika mkoa wetu. Kipindupindu ni sumu. Kwa hiyo hatutaki kukiona kikiwepo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Njia pekee ya kukiepusha na kuzuia ni ya kufanya usafi wa nguvu katika maeneo yetu.